Vyema sana Mheshimiwa Mchengerwa Brother Salim, uko poa?
Poa poa kabisa, mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Bila shaka mna enjoy festival, sio?
Hakika tumefarijika pia.
Umetulia, si umeona kazi?
Na kitu kikubwa pia tumeona hapa ilikuwa manyama free, vinywaji unakunywa, yani tumeenjoy kwa kweli.
Kabisa kabisa, ng'ombe kama 70 hivi, kulikuwa na nyati, kulikuwa na swala, kulikuwa na mbuzi wengi sana na chakula kibao yani.
Sawa sawa sawa.
Hiyo yote ni kurudisha katika jamii.
Sahihi. Unaizungumziaje show my brother?
Show kama unavyoiona, zimekuwa siku tatu za moto kusema kweli. Nafikiri funga kazi ya leo itakuwa sio mchezo. King Kiba anakuja, yuko njiani. Tunaona Tembo yuko around, Mbilia Bel, kwa wale wazee wetu, wazee wenzangu wa zamani. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni show nzuri sana. Mwaka huu kidogo imekuwa fupi, mara nyingi huwa tunaenda karibu wiki, lakini kutokana na majukumu kuwapo mengi na imekuwa ni fupi, lakini nadhani watu wamefurahia, wameburudika. Lakini cha msingi kabisa ni kuona kwamba kazi kiasi gani ambayo imefanyika na Mheshimiwa Mchengerwa katika kipindi ambacho amekuwa mbunge wa hapa, mwakilishi wa hapa, na kitu anachofanya ni kurejesha katika jamii. Kwa hiyo nadhani watu wamefurahika, wamepata kuelimika. Maanake moja ya vitu ambavyo tunafanya hapa ni kukumbusha jamii kwamba Bibi Titi ni nani katika historia yetu na mchango kwa taifa letu tangu kupigania uhuru hadi kuwa mbunge wa eneo hili. Kwa hiyo nadhani watu wameburudika, wamenufaika na kuelimika vile vile.
Sawa sawa. Kwa mujibu wa baada ya ratiba kuisikia, nilisikia performance ya siku ya leo hii itamhusisha ALIKIBA, Harmonize na Diamondplatnumz, nilisikia hivyo. Na moja kati ya maswali ambayo nilikuwa nauliza mashabiki, mnajisikiaje kuona siku inatokea stage moja wasanii hao ambao kidogo inaonekana kuna kashikashi kati yao wakaperform kwenye stage moja? Wengi walikuwa wanatamani kuliona. Tunaomba maoni yako brother Sal.
Hamna kashikashi yoyote. Wote ni wasanii wa Tanzania, lakini wanakuonyesha jinsi gani Comrade Mchengerwa alivyokuwa na ushawishi wa kuweza kuwaleta pamoja watu ambao wanadhaniwa pengine kama wanapita njia tofauti. Wote ni wa Tanzania, lakini Mchengerwa ni mtu ambaye ni humble sana, mtu ambaye anazungumza na kila mtu, na kwa mashabiki na wafuasi wa washabiki wote wawili, ukiwapa wasanii wote wawili kwa mpigo watatu, naweza kusema ni jambo kubwa sana, ni jambo la kuheshimu sana. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba watu watafurahia sana show hii na itakuwa ni show ya kihistoria kabisa.
Noma sana.
Yeah, noma kabisa bwana. Hakuna show ndogo Rufiji.
Okay. Na mimi nilihisi pengine ndo competition ingekuwa kubwa, kila msanii angeonyesha kwamba mimi ndo Diamond, mimi ndo Harmonize na mimi ndo King Kiba kwenye stage.
Wote wataonyesha, wote wataonyesha. Hiyo halina tatizo. Kila mtu ana ukubwa wake, unaona, na hiyo haizuiwi, lakini cha muhimu ni kwamba wanakuja kufurahisha mashabiki wote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana, na nadhani watu watafurahia kuliona. Na sisi ni taifa la amani bana, unajua sisi hatuna mabifu kama ya watu wengine au mataifa mengine. Kwa hiyo ni jambo zuri tukiona kama hili linatokea, na tupongeze kabisa kusema kweli juhudi za Mheshimiwa Mchengerwa kwa kuweza kuwavuta wasanii, lakini umati mkubwa kama unaoona hapo nyuma, huwezi kuona sehemu nyingi vitu kama hivi vikitokea, au sio?
By the way, labda Salim Kikeke, ungetamani kuona performance gani ya msanii ambao unaikubali unataka kuiona kabisa kati ya wasanii hao watatu?
Yani ukitizama hiyo lineup, mimi nataka nikae nione kila kitu zote, na siku zote huwa narejea kwamba tunapokuja kwa Konde, tunapokuja kwa ALIKIBA pamoja na Chibu, wote kusema kweli ni watu wangu wa karibu, na mimi huwa na enjoy sana kukaa, na mara nyingi huwa na enjoy kukaa backstage. Wanapopita pale wanakuona, wanakupa tano, wanajua kabisa kwamba mimi nipo hapa na nawapa full support, so ni kitu kizuri sana na looking forward to it really, yeah.
Sawa sawa. Sema mziki wa Singeli balaa sana. Nimejaribu kufuatilia takriban show zote. Mziki wa Singeli unakuwa kama ndo mama na ana vibe kubwa. Mtu yote anaweza akaanza, lakini akimalizia na Singeli vibe inakuwa kubwa. Hii Singeli hii tuipe kitu Tanzania.
Singeli ina umuhimu wake, ina nafasi yake katika muziki wetu wa Tanzania, na nadhani kuna kipindi mimi ningependa kuona ukija muziki wa Singeli ndo ukatupeleka mbele, kwa sababu ukiutizama una vionjo zaidi vya Kiafrika, vya Kitanzania kuliko pengine miziki mingine. Kwa hiyo na tunavyoona jinsi ulimwengu wa muziki ulivyo, kuna miziki inapanda, kuna miziki inashuka. Imani yangu Singeli siku moja itafika pale juu kabisa na kutupeleka mbele kama tutaendelea kuienzi na kuifanyia kazi. Kwa hiyo mimi na enjoy sana kusema kweli. Mbona Dula hapa Ilikuwa balaa.
Sawa sawa. Tunakaribia kumaliza 2024, tuko Desemba 14 leo. Huwa tuna taratibu tukikutana kwenye tarehe hizi za mwishoni tunapenda kujua listi ya mtu fulani ambaye anaikubali aidha kwa wasanii au kwa kazi kadhaa ambazo amezifanya. Kwako kwa Salim Kikeke, kama hutojali, tunaweza kupata listi yako za ngoma ambazo unasema hizi mpaka tarehe ya leo 14 2024 zimekiwasha sana,
Za wasanii wote.
ambao wewe unaaminia sasa.
Unakubali katika huu mwaka
Wasanii wote na wakubali kusema kweli, lakini nafikiri Komasava ya Chibu, da ile chorus ya aliopiga Nandy na Alikiba.
na Alikiba
Alikiba ile flavor ya Kihindi ilivyoingia
na remix
ile ilinimaliza kabisa. Na Konde nani imetoka lini kwani? Single
Single again au I'm single?
Msingo, hiyo msingo mwaka jana
mwaka jana, bado iko kwenye playlist yangu mpaka leo. Najua kuna ngoma mpya zimetoka hapa.
bwana, ila ile bado ile.
Ile haiondoki wala.
Labda pengine ndo ngoma yako kali sana kutoka kwa Konde.
Ndo ana ngoma yule jamaa ni mchawi aisee. Konde mimi anakaa nafikiri nataka nifungue kile kichwa nione anatoa wapi haya maneno.
Sema changamoto yake ni moja tu, vitu vyake tu hivi, mambo yake na mahusiano kidogo ndo
Nini tena? Hamna. Hamna changamoto. Mimi nikiangalia uhusiano wako wewe.
uzuri mwenyewe anasema
Alright, hapa Kikeke, nataka tuzungumzie ile kauli ya Mbosso ambayo aliweza kuitumia kusema kwamba Alikiba shazeeka aje WCB apige collab na Diamond. Umeipokeaje kwanza, lakini pia maoni yako ni yapi?
Amezeeka? Hapana. Mimi nilivyoelewa ni kwamba kama wanaweza kuja kuperform kwenye stage moja, ni vyema kama wanaweza wakaja wakafanya collab na wakarekodi kwenye studio moja. Hamna kitu kibaya hapo.
Kwa sababu imekuwa ikitrend sana hiyo issue.
Aishi bana, trend ya Tanzania sisi zina trend ambazo hazina maana kusema kweli wakati mwingine. Kwa hiyo collab, wewe fikiria collab ya Alikiba na Chibu. Chukua dakika moja kuifikiria.
noma sana,
Inakuwaje?
Noma.
Whether wapige wakiwa na miaka 80 au 90 au wapige sasa hivi. Hiyo inaua.
Sahihi sahihi.
Au sio?
Au Harmonize na Alikiba.
Wote kabisa.
Nani ataoa pale?
Na nahisi pia inawezekana ikawa attention pia kwenye wao, kwa sababu inaweza ikatokea kazi lakini wakasema hii kwa mujibu mashabiki yetu hii bado tufanye hivi
Kabisa. Lakini nafikiri kuna siku itakuja hiyo collab. Mimi mwenyewe naiombea itokee hiyo.
kabisa.
Ya Diamond na Alikiba.
Sana.
Diamond na Alikiba, na ukimdondosha na Tembo hapo, nafikiri tunaweza tukazima nchi. Uongo?
Grammy hapa.
Labda pengine washauri kwamba hata mheshimiwa atoe agizo basi wasanii watatu watoe ngoma.
Hauwezi kutoa agizo kwenye sanaa jamani. Utoi agizo. Mnakaa mnazungumza, wao wenyewe wanakaa na kuona kwamba ni wakati mwafaka au sio wakati mwafaka. Kila mtu anafanya kazi yake.
Lakini inawezekana
Ni kitu hakuna, nothing is impossible under the sun. Hakuna. Hakuna kabisa. Sawa. Kwa hiyo sio na wasiwasi.
Sasa.
Kama inakuja inakuja.
Sasa.
Na ikija.
Okay, sasa ndio kumalizia, album gani wewe unaikubali kwenye hizi ambazo zimetoka, album, EP ambazo wewe unaziaminia? Kwa sababu leo tu mara Baraka Da Prince ameibuka album si na nini na nini maneno yake.
No. Nimesikiliza extended play ya Ali iliyotoka hivi karibuni. Unajua Ali ana ngoma zake ambazo zinaitwa slow burner kwa Waingereza wanasema, yani ngoma inatoka unaisikia alafu unaiona kawaida alafu taratibu inaanza kukuingia.
Kwa muda fulani hivi inaingia taratibu.
Yeah, kwa hiyo nafikiri EP ya Ali inaanza kunibamba. So niulize mwakani tuone tufanyaje.
Okay.
Lakini mpaka sasa hivi yeah, inaingia vizuri sana.
Sawa sawa. Bana Salim Kikeke, kama unaleta kumalizia 2024 tumekutana, huwa tuna vikao vyetu kila siku.
Ah, kabisa kabisa.
Leo na maneno lako leo.
Mimi nasema tu enjoy, tu enjoy, tu enjoy, tuendeleze amani ya nchi yetu. Yeah, tuje hapa tu enjoy, tuunge mkono kazi zinazofanywa na nchi yetu, na nafikiri tumeona kazi zinazofanyika, kwa hiyo yeah, wote tu enjoy bana.
Shukrani sana sana.
Haina noma.
Watakurecognize vizuri.
Lakini kuhusiana na hiki kipindi cha mwaka watu wengi wamekuwa wakitoa album, EP, lakini tumemwona Baraka Da Prince amediss kwamba hizi album na EP ni mbovu. Ni kweli wewe ulivyosema hizi EP na album mbovu?
Ningemtafuta Sabaraka nadhani akajibu kwa nini amesema mbovu. Yeye ndo ana majibu mazuri kwa nini.
Mimi kuna EP zingine sijasikiliza.
Lakini album umeziona?
Naona vitu lakini siwezi kusikiza na siwezi kusema kitu cha mtu kibaya. Mngemtafuta huyo aliyesema hivyo mkamhoji kwa nini kasema hivyo.
Lakini album ni kali za watu.
Mngemtafuta aliyezungumza, nadhani ana majibu hayo. Mimi naona kila mtu aliyefanya kitu bora kimeenda kwa mashabiki. Anaamini amefanya kwa ajili ya mashabiki zake. Kwa hiyo anapotokea mtu mwingine kusema tofauti, anaweza kaa na majibu na ana sababu za msingi, mngemhoji huyo.
Okay. Alright, nataka tuweze tupate walau neno lako kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea nchini Kenya. By the way, imekuwa ni kama diss, yani imekuwa kama jealous wasanii wa Kenya na Tanzania. Barnaba ni mtu ambaye pia una mahusiano mazuri na wasanii wa Kenya. Tuzungumzie nayo pia mzee.
Mimi sina tatizo na mtu yote, sio tu Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Lakini narudia tena pale pale, haya maswali unaoniuliza na hivyo vitu vya migogoro, ungewafuata watu exactly. Unawajua watu ambao ungewauliza vizuri kwa nini.